Uwasilishaji wa huduma kupitia Diversitat inatangazia ya kwamba hakuna utoaji wa huduma kutoka ofisini Northern Arm hadi ilani zaidi. Wafanyakazi wote sasa wanafanya kazi kutoka nyumbani. Tutaendelea kutoa huduma kwa jamii kupitia mawasiliano ya simu na wewe. Bado unaweza kupiga simu kwa namba hii 5260 6000 na simu yako itakwenda kwa mfanyakazi wa mapokezi. Mapokezi yatamuuliza mtu anayefaa akupigie simu na mkalimani interpreter ikiwa inahitajika. Wafanyikazi watakuita haraka iwezekanavyo, lakini tafadhali kuwa na subira ikiwa ni dharura, tafadhali piga simu 000. Wavuti ya Diversitat ina habari juu ya usaidizi unaopatikana kwako na jamii yako kwa wakati huu. Pia unaweza kwenda ku www.diversitat.org.au. Diversitat imejitolea kuendelea kusaidia wewe na jamii lako wakati huu mgumu. Tunapenda kusikia kutoka kwako juu ya njia ambazo tunaweza bora kusaidia wakati huu. Kuhusu corona virusi, Diversitat inaelewa kuwa unaweza kufadhaika na kuwa na wasiwasi juu ya kile kinachotokea kwa sababu ya corona virusi. Tumefanya video hii ili ufahamu sheria mpya na kukuweka wewe na familia yako salama. Simu ya kitaifa ya coronavirus ni 1-800-020-080. Piga simu kunamba hii ikiwa unahitaji habari juu ya coronavirus. Namba hiyo hufanya kazi masaa 24 kwa siku, pia siku 7 kwa wiki na ina huduma ya mkalimani. Jinsi ya kutafuta makini ya tiba ikiwa wewe ni mgonjwa wa unafikiria una dalili za coronavirus, piga simu kwa daktari wako. Ikiwa unataka kuzungumza na mtu kuhusu dalili zako za afya, kwanza piga simu kwa National Coronavirus Helpline, namba ni 1-800-020-080 kwa ushauri. Dalili za virusi ya corona ni homa mara nyingi, kupumua vibaya, kikohozi kavu, vidonda koromeo, kuumia kwa mwili. Serikali imeamua watu wote wajiweke nyumbani na wasiwasiliane na mtu yoyote nje ya familia yake. Makusanyiko madogo au makubwa ya watu inakatazwa. Mtu yeyote ambaye hauishi naye hairuhusiwe ndani au nje. Ukipingana na sheria utapewa faini ya zaidi ya 1600 ikiwa utavunja sheria ya watu wawili. Kwa mfano, hawezi kuwa na karamu, michezo ya kadi ya kikundi, marafiki kutembelea nyumba kwako kwa kikombe cha chai na huwezi kuenda nyumbani kwao. Watoto hawezi kwenda kuchezea kwenye nyumba ya rafiki au kulala zaidi upo. Hawezi kutembelea wa familia wengine ambayo hawaishi katika nyumba moja na wewe. Tunafahamu hii ni mgumu sana, lakini viongozi wa afya wa serikali wanaamini kwamba kuzuia shughuli hizi itasaidia kupunguza kieneo kwa virusi katika jamii yetu na kupunguza shida kwenye huduma za hospitali. Pia itakuweka wewe na familia yako salama. Wakati pekee ambayo tunaweza kuacha nyumba yako ni kwa huduma muhimu na kufanya mazoezi. Huduma muhimu ni madaktari, maduka makubwa, vituo vya petroli, kiungo cha kituo, maduka ya dawa na kwenda kufanya kazi. Unaweza kuenda nje kutumia huduma hizi ikiwa lazima, lakini lazima ukawe mitaa 2 kutoka kwa mtu mwingine. Duka nyingi hazichukue pesa wakati huu, kwa hivyo inaweza kulipa kwa kadi. Hiyo yote ni sheria zilizotoka kwenye waongozi wa nchi. Asanti, na tuna uhakika ya kwamba utaendelea na kufuata sheria hizi. Asante.